Duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Hasira ya Mungu inawaka, anataka kuiangamiza dunia kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini wanadamu ukipiga kelele wanasema ni majungu au huna hekima. Lakini katika hali yoyote, nataka ningejitambulisha kwako mtu wa Mungu. Mimi ni wakili wa siri za Mungu, ni wakili wa ufalme wa Mungu duniani. Najua kabisa kwamba hii mitandao katika hali yoyote, ukisema habari za dunia hii utapendwa. Mimi najua kama utanisema vibaya, usije ukadhani kwamba sikujua. Najua kwamba kujaribu kukemea dhambi ni sawa na kujaribu kwenda baa au kilabuni kuanza kuhubiri watu waache pombe. Katika hali yoyote watakuchukia, watakwambia hapa sio mahali pake. Kwa hiyo kwenye mitandao kuhubiri kwa habari ya upotovu unaoendelea, lazima wenye ulimwengu mpige kelele, mseme mchungaji huna hekima, mchungaji unafanya majungu, kwa sababu mmeshajua hii dunia ni ya kwenu, mitandao ni ya kwenu, ni ya kueneza uzinzi, ni ya kueneza uchafu, na walalamishi wakubwa ni wale wale waliokuwa wa kwetu lakini hawakutoka kwetu. Mchungaji huna hekima, sisi wenyewe ni maaskofu, sisi wenyewe ni wachungaji. Lakini dunia inaangamia, dunia inazidi kuharibika na kuwa kama kuzimu. Alafu ukijaribu kukemea na kuongea upotovu fulani, huna hekima. Mimi niwaambie, ufahamu wangu naamini hivi, nimeandikiwa kutukanwa, tena sio na watu wa mbali, adui wa nyumbani mwangu ni hawa hawa maaskofu, wachungaji, wainjilisti, waimbaji. Mimi najua ndo watu ambao kabisa mtanisema vibaya, lakini nataka nikwambie hivi, pamoja na hayo sitanyamaza, sitanyamaza. Niongee vitu viwili ambavyo vinasababisha dunia pawe kuzimu. Jambo la kwanza ni hili, ni ustaarabu. Ustaarabu, yani ile namna ya watu sasa hawapendi kukemewa, hawapendi mabaya yaongelewe peupe. Yesu anasema mabaya nitakayoyafanya sirini tangazeni juu ya paa, na mema ninayowatendea msimwambie mtu. Lakini dunia tangu iumbwe na hasa wakati huu wa sasa, mabaya ficha, mtafute mtu mwambie sirini, lakini mema tangaza, mtangaza sana kwenye redio na kwenye mitandao. Ona mambo tunavyoyageuza, na ndio maana sasa mkono wa Mungu unaondoka, sababu pia wahubiri wanataka zisemwe habari zao njema, wahubiri zisemwe habari zao njema, waimbaji, watu mbalimbali, kwa makosa yao tafuta namna uwakemee mahali. Sasa hakuna mtu jasiri wa kuongea upotovu unaoendelea. Ukiongea huna hekima, ukisema umepotoka hapa. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Biblia unayoisoma uzuri wake, msaada inakusaidia wewe, kwa sababu ni matokeo ya watu waliokemewa hadharani, waliokemewa baada ya makosa.